Nataka tuelewane, kuna tabia ambazo ninazisamehe, tabia za uvivu, ujeuri ujeuri, zile ambazo zinaonyesha kidogo ni za kuto kujitambua kwenye uwajibikaji wa kazi. Nafikiri kuna mabosi mmeona wadada ambao nimefanya nao content za sehemu walizokuwa alafu nikawaleta kazini. Ni kwa sababu yani hivyo ndio vitu ambavyo na tolerate kwa kuwapa chance ya mwisho. Nakwambia kabisa mambo ambayo umeyafanya kwa bosi wako, labda ulikuwa mvivu, hufanyi kazi zake vizuri, hausikilizi, unakuwa mjeuri, unakuwa kiburi, ukielekezwa usikii. Nakupa warning, nakupa onyo kwamba hizi sio tabia ambazo zitakusaidia kufika mbali. Kwa hiyo kama uko tayari kusikiliza na kuomba radhi kwamba nisameheni, naomba mnipe chance ya mwisho, tunakupa chance. Lakini wizi, wizi wewe, wizi mimi sicheki na wizi kabisa. Wizi sichekei wizi. Sawa jamani? Sicheki na wizi. Kwa hiyo wadada, unakuja Wadada Center, ndugu yangu njoo umenyooka. Njoo umenyooka kwa sababu kama tunavyo unatuona kwenye mtandao, ukija hapa unarekodiwa content ya kuongelea maono yako na ulikotuona na umekuja hapa kwa malengo gani, na ukienda kufanya mambo meusi pia tutarudi hapa hapa kwenye mtandao. Kwa nini? Kwa sababu nataka watu watofautishe brand yangu na matabia ya wadada ambayo sio mazuri. Kwa sababu kuna watu ambao hawana malezi. Kuna wadada jamani, haya mambo yanatokana na malezi chanya. Na nataka hapa waajiri msikilize vizuri sana. Hawa wadada sio bahati mbaya wana hizo tabia, hawajapata malezi mazuri. Kuna mahali malezi hayakuwa sahihi kwenye malezi yao, kwa sababu Biblia haidanganyi. Naposema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Kama ni mzazi, umekaa na mtoto wako vizuri, ukamfundisha kanuni za maisha, ukamfundisha tabia njema, ukamfundisha vitu gani ni vizuri, vitu gani sio vibaya, ukamfundisha amri 10 za Mungu, aziishi kwa matendo, sio kwa kuzikariri, sio kwa kwenda kanisani na kuziimba. Hapana, amri 10 za Mungu aziingize kwenye matendo yake atakapokuwa anaishi hapa duniani. Huyo mtoto ndio huyo Biblia inasema hata acha mpaka atakapokuwa mzee. Mbona tunao watoto wazuri wenye maadili mazuri, wamelelewa vizuri. Kwa hiyo nataka nikazie mtu yoyote ambaye ni mjeuri, mtu yoyote ambaye ana tabia za ovyo, na kuhakikishia sababu kubwa, chanzo kikubwa ni malezi hayakuwa mazuri. Ndio wale wazazi ambao wako busy full time, hawana muda wa kukaa na watoto, hawana muda wa kurekebisha watoto wengine. Ndio kama huyu baadaye kwenye content yake ya pili ni mtoto ambaye amelelewa kwa bibi yake. Baba na mama walitengana, mama kamrusha kwa bibi yake mapema kabisa. Sasa mabibi hawa tutawaonea tu, walishazaa, mnapowaletea wajukuu wameshachoka, muda wa kuendelea kuwatrain hawa watoto wajukuu na kuwafundisha. Na mnajua watoto wanaolelewaga na mabibi wanafanya tu chochote, hamna wanachoambiwa, kukanywa na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka tu nisisitize wale wadada ambao mtakuja hapa kwa ajili ya kazi, mje na tabia njema. Kama hukufundishwa maadili na wazazi wako, basi jitahidi kujifunza wewe maadili ili uweze kuendana na tabia ambazo zinakubalika kwenye jamii. Ukija kujikuta kwenye tabia za wizi, Wadada Center haitakusamehe. Kama ni tabia tu za mapungufu katika kazi, hizo huwa tunasamehe kabisa. Na naomba niseme kwa waajiri ambao unaona kabisa kuna dada tumefanya naye content ya kumsema kuhusu utendaji wake wa kazi ulikuwa ni mbovu, akija kwako usianze, oh, mbona huyu alikuwa, mbona hii content yake huyu alisema hivi. Wewe mpe chance. Tumempa chance, tumemwambia nenda karekebishe. Kwako anaweza akawa the best, anaweza akawa bora zaidi. Kwa sababu hawa saa nyingine kwenye training zetu anaweza akawa anachukulia mambo ni mepesi, anapofika kazini bosi wake akamrudisha hapa na mambo mlolongo mkubwa wa mapungufu yake, then hapo ndio akili inamkaa sawa. Tunamwambia okay, kwa hiyo kwa tabia hizi hatuwezi kukupa kazi. Kama unataka tukupe chance, hizi tabia lazima uache. Kwa hiyo bosi, ukiletewa dada ambaye umemwona kwenye content ambaye hayakuwa mambo ya wizi, ni mambo tu ya utendaji, tabia, attitude, ile mienendo, tumeshamkanya, tumeshamuonya, tumeshampa training, tumeshamrudisha darasani na tumeshampa coaching. Sasa tumemleta hapo kwa kumwambia kwamba hii ni chance yako ya mwisho, nenda akafanye vizuri. Na mara nyingi wamefanya vizuri, na kuna mashahidi. Mlipoletewa tu wadada ambao umeona kwenye content mlianza, oh, mbona huyu si nimemwona huku, nimemwona huku. Nawaambia sisi ndio tunajua wewe ulihitaji dada, huyo dada wewe mwangalie, muhukumu kwa matendo yake hapo nyumbani kwako, achana na matendo ambayo au mambo ambayo umeyaona kwenye content zetu. Kwa hiyo jamani, wadada, tutasamehe vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini wizi hapana. Yaani wizi hapo ndugu yangu, ndugu zanguni, hapana. Hapana kabisa. Yaani tena kwa huyu dada nimesikitika, huyu dada mimi nilikuwa nataka kabisa aende Segerea.
Huyu dada aende. Yaani hawa dada wanaoiba tusipowatolea mfano. Sasa bosi anapiga simu, cha kwanza anachotaka ni usalama wa nyumbani kwake. Usalama, huyu dada sasa unajuaje? Na akiiba, mnavyoulizaga maswali yenu. Na akiiba, sasa na akiiba ndio hivyo, mchukulia hatua za kisheria ili iwe ni mfano. Mimi nitamuonaje mtu usoni nijue huyu ni mwizi? Hatuwezi kuona, lakini ameshaiba na umemkamata kabisa na ushahidi upo. Kwani usimchukulie hatua? Nyie mnaojifanya mna huruma sana, endeleeni kufuga majambazi. Yaani hiyo ndio ajabu, ndio utaona aina ya kizazi tulicho nacho. Yaani watu wizi hawashtuki. Yaani mtu ameiba kila kitu, lakini unaona tu mtu anasema mwacheni, msameheni. Akija kwako akikuibia, ingekuwa ni wewe umeibiwa. Ya? Kwa hiyo mimi tu niseme, yani kwa kifupi tu niseme, wadada au mabosi, wizi sina msamaha na wizi. Yaani mimi wizi kwangu ni kama cheating. Cheating never. Cheating hapana. Yaani kwenye ndoa cheating ndio kitu ambacho hatuna mazungumzo, hatuna chochote, yani hiyo ndoa imekufa. Yani hivyo. Kwa hiyo kwenye hizi kazi za nyumbani wadada, wizi hapa hatuongei. Yaani udada ashukuru sana bosi wake. Mabosi wake huyo, bosi wake huyo kama mlivyosikia. Lakini ingekuwa ni amri yangu mimi, yuko Segerea. Yuko Segerea. Kwa hiyo jamani wadada, acheni tamaa. Acheni tamaa. Ni nini? Ni nini? Ni simu. Ni nini yani mnatafuta? Unakuja unadhalilika. Yes, kudhalilika ni lazima, ni sehemu ya matokeo ya kile unachokifanya. Yaani huwezi ukaiba, ukafanya tukio la baya kama hilo alafu eti usidhalilike au usipate matokeo. Matokeo ya wizi ndio hiyo. Hata Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kila kitu utakachokifanya kabla, jiulize matokeo yake ni nini. Jiulize. Kwa hiyo unapokuja hapa kwenye Wadada Center, tunaanza mwanzo kama unavyoingia. Unaingia kwenye content, tunaongea vizuri tu. Vizuri kabisa. Umetokea wapi ndugu yangu? Na maono gani na malengo gani? Nenda fika huko, nenda kavuruge, nenda kaharibu. Hapo tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Mimi sina msamaha, sina huruma kwenye swala la wizi. Naomba ieleweke hivyo. Mnakaaga huko kwenye magrupu yenu, mnaongea vibaya sana kuhusu Wadada Center na kuhusu brand yangu. Mnaniongelea vibaya sana, najua. Sasa hivi nachukua hatua. Nachukua hatua zinazotakiwa. Sasa huko tena ongeeni. Sijui sina huruma, sina huruma kwenye swala la wizi. Naomba tu niseme ukweli, sina huruma. Sina huruma kwenye swala la wizi kama ambavyo sina huruma kwenye swala la cheating. Sinaga huruma. Yaani hayo ni maeneo ambayo mimi no. No, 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 no. Okay? Haya jamani. Kazi iendelee, kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi iendelee. Kazi na utu, tunasonga mbele. Oktoba tunatiki.